Nimekuita hapa nije nikwambie kabisa, mimi kukulea nimeshindwa, nataka uondoke. Sizioni pesa zikija, sizioni pesa zikiondoka, sioni kitu chochote chenye neema kutoka kwako. Nimekaa na wewe nikajua kwamba basi nimepata mume, Baada ya mume wangu yule kufanya makosa na kufungwa, lakini kwako naona sioni kitu chochote, eh? Mzee wangu, mimi sijaja kulea wazee, wala sijatoka huko kwetu kuja kuolewa hapa ili nije nikulete we mzee. Hapa sio kituo cha kulelea wazee. Sasa sikiliza nikwambie, pesa hauna, kwa Maua katu na ni mwiko kukaa. Nikikuangalia tu hivi napatwa na kichefuchefu kinanipanda. Mzee wewe wakunilagaimie Maua, hivi umepata wapi hiyo nguvu? Najiuliza hata huo ugali wangu ambao umekula miezi yote hiyo, hata vile vipesa vyangu ambavyo vilikuwa vinapotea, ni wewe ulikuwa unaviiba, wala hata sio yule msichana, ni wewe. Manake njaa ulizokuwa nazo sio za nchi hii.
Yaani wewe mwanamke unaniambia mimi niondoke? Yaani haunitaki, umenitumia kwa kiasi gani? Sikiliza nikwambie, hasa hapa siondoki. Nimeshapata mke na kila mtu anajua mimi nimepata mke. Unataka nianze kuhangaika hangaika? Unataka nife na magonjwa na utu uzima huu? Mimi nimesema nakutaka wewe. Sikiliza nikwambie, hapo kwenye pesa tunaweza tukatafuta. Kwa nini unalilia pesa zangu ambazo haujaziona? Hatujatafuta pamoja, unataka tule wote. Nilikwambia nina pesa za madini, unafikiri ni uongo? Hata sifanyi kazi ya madini. Wacha nikwambie, kama unanipiga mimi teke, niondoke sasa. Sikiliza nikwambie, utanilipa huo muda wangu. Nyinyi si huwa mnataka kulipwa, na mimi nataka nilipwe. Nataka nilipwe. Fungua zile pesa ambazo najua utakuwa na pesa huko ndani, fungua unipe, la sivyo, wacha nikwambie, mimi nitakugeuza urojo, yaani utarojeka rojeka, hata sehemu ya kwenda utakosa. Hunijui vizuri, nimeaga kwetu mimi, eh? Unaniona hapa nimekaa.
Yaani unaamua kunitishia Maua katika nyumba yangu, katika nyumba yangu. Hiyo nguvu unaitoa wapi? He, jamani, walimwengu njoeni muone. We mzee, unanijua vizuri? Haunijui roho mbaya ambayo niko nayo Maua, hunijui vizuri. Ninaweza nikakugeuza kitu. We unajidai urojo tu, yaani nikakuua hata ukiwa usingizini na ukafa hapo, na wala hata nsijali. Sasa mzee, sikiliza nikwambie, umejichomea moto wako mwenyewe. Sasa fanya uondoke nyumbani kwangu. Mimi nina mume, umesikia? Na nimeolewa kwa ndoa. Wewe umekuja kukaa hapa kama nani? Ni mfanyakazi wa ndani ama ulikuja kukaa kama nani? Eh? Maanake sikuelewi, na nina uwezo muda na wakati wote kukutoa kama takataka, lakini kabla sijakubeba nikakutupa huko ambapo umetokea, fanya ubebe vile vizaragonza vyako, vile vibegi vidogo vidogo, utasema mchuma kahawa, utoke.
Kwa hiyo ulivyonileta hapo ulikuwa unanipima akili, unataka unitizame akili yangu ikoje? Yaani sasa hivi ndo unaniambia una mume. Wewe si ulisema mume wako umeachana naye, eh? Nikuulize tu Maua, ulikuwa unanichezea? Yaani umefurunya vitu vyangu, umefurunya mpaka vikasinyaa. Sasa hivi unanifukuza, si ndio? Wacha tuone, utajua huyu mzee ametokea wapi. Na nakwambia, sikiliza nikwambie, utakaporukwa na akili na mtu yoyote asinitafute. Hey, hunijui watu wa kwetu wenyewe wananiogopa. Yaani ukisikia mzee mshirikina, yaani ni mimi. Hunijui vizuri nakwambia. Unaniona hapa nimevaa nguo safi ukajua kwamba sasa huyu ni mzee boya boya wa kuchezea. Yaani unanibonyeza vile ambavyo unataka. Nitakuchezea, yaani nitakukamata, nitakuronyoa ronyoa mpaka utashika adabu wewe. Wacha niondoke, na nikiondoka sitogeuka nyuma kukutizama. Utaona utakavyopata.
Hilo utaamua wewe. Kucheza huo mziki utacheza mwenyewe. Usifikiri Maua nitakuwepo kwenye hiyo barafu tucheze wote. Na kwa taarifa yako, kama wewe mshirikina, mimi ndo mganga mwenyewe, nitakuagua vizuri. Na ukisubiria kwamba mie niwe chizi, kwa taarifa yako Maua, si chizi abadani. Nitakupeleka, nitakusongesha. Yaani kama ni gari hii sasa ndo imekanyaga gia ile ya mwisho. Ngoja uone nitakavyoyapambania mafuta hapo barabarani, nikuone namna ambavyo utakuwa mzee. Kama wewe tabia yenu tunaijua, unapenda kulelewa, sio? Hela yenyewe ya kula yanipiga chenga, umekaa hapa kazi na weusi wako kama kitu gani? Kuleta chakula uleti, kazi ukija una Maua umepika mke wangu, mi mkeo. Eh? Nimetoka na wapi kwanza na nuksi hizi? Nikaoge baharini nitoe janaba ambalo umenipatia. Mwanaume hovyo.
Ian, vipi? Tumeanza lini kufuatana mpaka ofisini? Eh? Ian, mimi na wewe hatujawahi kukaa wewe kwamba unifuate ofisini. Na maelezo yetu yote tumemalizia nyumbani. Vipi, mbona unanifuata? Una shida gani tena? Na mimi Tina, wakati nilikwambia sina mpango wa kuacha kazi. Umebadilisha mawazo? Umekumbuka kwamba unanihitaji sana? Eh? Unanijua mimi ni mwanamke hitajika. Natakiwa nifanye kazi. Wanaume wengi ambao wanawaambia wanawake waache kazi zao ili wakae nyumbani na kugeuka mama wa familia, wanataka kuwanyanyasa na kuwapelekesha. Sitakuwa tayari kuweza kupelekeshwa na wewe Ian. Ni bora nikae na mtu ambaye nitamlea peke yangu, nitakaa naye, nitamhudumia, lakini ananisikiliza kuliko nikae na wewe ambaye unataka kunipelekesha. Sasa kitabu nimeshakifunua, sijui unataka kufunika kurasa.
Hivi unaniona kama mjinga mwenzio, si ndio? Nikuulize tu, hivi wewe Tina, nilikwambia nakupenda, sikukwambia ukae nyumbani kama goalkeeper. Nilisema nitakuwa nakulipa ukiwa unakaa hapo nyumbani, kwa sababu wewe ni mwanamke jeuri, majukumu yako unayajua, ya umke unayajua. Ni nini ambacho unachokifanya ambacho kitanifanya sasa mimi Ian niseme huyu mwanamke mimi ananijali na kunipenda? Wauma unataka nikuoe alafu nitoke nje nikatembee na mwanamke mwingine? Nikuulize tu, maanake wewe una, yani kila kitu ni kazi yako, ukija ni kazi yako, ukiambiwa sijui ni kazi yako. Saa ngapi unapata muda wa kuniwaza mimi Ian? Nilifikiri umebadilisha mawazo, kumbe unanieleza bado ujinga. Unataka ule lea mama. Nilikuja kukuuliza kwa mara ya mwisho ili kwa wakati mwingine usije ukanisumbua na nisione vimaseji vyako, maanake nawajua wanawake kama wewe. Ukishakosa mwanaume wa kukupenda unaanza kutafuta yale
Kwa taarifa yako Ian, sitegemei na sifikiri kuacha hii kazi. Hii kazi ni kampuni ya baba yangu, Sio ya kwako Ian. Umenikuta na kazi yangu, niache na kazi yangu. Nenda kawe mwanamke mwingine yeyote unayemtaka, hata hao ambao unataka wa kukaa nyumbani wapo, lakini sio mimi. Siwezi. Naanzia wapi nikijitizama mimi kukaa nyumbani? Unajua gharama nitakayogharamika? Wacha nikwambie Ian, nadhani haujanielewa vizuri. Mimi ni mwanamke, najitambua, nataka nifanye kazi yangu, nipate pesa yangu, nipambane na maisha yangu. Hii ni kampuni yangu, najua ulichangia. Lakini ulichangia tukiwa wapenzi. Usitarajie hata shilingi 5 nitakupatia, kwa sababu Ian, mimi na wewe basi nenda.
Okay, good. Umeongea vizuri, umeongea vizuri sana na nimeelewa vizuri sana. Let me tell you one thing. Yaani kama ulijua kwamba mimi hiyo nilitakana kupiga magoti eti na kukuomba msamaha. Hey, waacha nikwambie, mimi ni mwanaume tena ninayejua wanaume wangu vizuri na majukumu yangu ya wanaume vizuri kabisa. Nimeshukuru Mungu, nimenawa mikono. Naenda mama, naenda mama, lakini katu katu usije ukataka msaada kwangu. Nimenawa mikono na nikigeuka, yani hiki kimgongo utakachokiona leo utakuwa umekiona mara ya mwisho. Yaani hata tukikutana sehemu, tumekutana kwa bahati mbaya, mimi sikujui, haunijui, na wala hatujawahi kukutana wala kusemezana kabisa. Haya, aki aka aku aka aku aka aka, yaani unadema vizuri mrembo. Sikiliza nikwambie, mie naitwa Damiani, tajiri wa mji huu wote. Nafanya biashara, nauza magari. Najua wewe mrembo unavutika na watu wa aina hiyo, si ndio? Najua hutaki kupigwa, najua ukiwa umevalia mavazi yako mazuri ya bei gharama. Mi naitwa Damiano, na mimi Damiano nimekupenda, nimekuzimikia mrembo, yaani nilivyokuona tu umevaa hizi ndewa za kigeni hizi, yaani ukimwona mtu amevaa hivi unajua kabisa huyu wa kule maanake huwezi kuwa mjinga mjinga ukapiga mavazi kama hayo. Yaani Damiani, nakukubali, nimekupenda mrembo wangu. Unaenda wapi eh? Niambie basi mrembo, mtoto mzuri eh? Umejazia jazia nyama nyama, yani naona nyama nyama nyama, sambusa imejaa nyama hii eh? Sio viazi eh? Wala
Mimi Mimi naitwa Rebeka. Umesema unauza magari, utanipa na mimi njing moja, yaani kama analoendesha shangazi Kipusa. Mimi nina shangazi yangu Kipusa, ana magari na mimi nataka niwe kama yeye. Hapa nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Haya manguo ni gharama. Yaani amenunulia shangazi Kipusa, ana mapesa mengi. Yaani huyo shangazi Kipusa ukimwona, ana mapesa. Yaani kuna saa anashika mavibunda na mavibunda, najiuliza haya mavibunda ameyatoa wapi? Yaani shangazi Kipusa. Hey, ukikutana na shangazi Kipusa, hapo ulisema kwamba unataka kunioa. Lakini sasa mbona umevaa hiyo nguo mpaka kwenye mikono? Na mimi naitaka hiyo nguo. Utaniletea? Niambie basi, utaniletea? Wapenzi si wanavaga masare sare. Na wewe sasa hivi, kuanzia sasa hivi wewe ni mpenzi wangu. Na tunaweza tukaoana. Tuoane, tupige, wapige na vigelegele. Sasa hiyo tutakuwa tunaoana oana tu.
Ah, mrembo. Ha? Kuna vitu unaviongea hapo kama Damiano sijavielewa vizuri. Umesema shangazi yako anaitwa shangazi nani tena? Ha? Yaani kuna madini fulani hivi unanipatia. Huyo shangazi yako naweza nikaonana naye. Hebu tuanzie hapo, kwa sababu mimi si unajua mimi muuza magari, na kama shangazi yako ana pesa ina maana atakuwa anataka magari. Yaani naweza nikampiga chuma sio chuma kizito, yani nikampiga nacho, yani nikampa ndinga nzito. Eh? Si unajua tena, yani yale magari makali yote yako barabarani, yani Damiano ndo ambaye nayauza. Hebu angalia pesa ambazo niko nazo sasa. Mrembo, sikiliza nikwambie, mimi nimekupenda. Tunaweza tukaonana jioni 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 hivi, kuonana na Damiano, nikakupa vitu fulani vya adimu adimu, yaani we mwenyewe utafurahi, mazawadi kama yote na magari kama yote.
Basi utakuja nyumbani uje unichukue na gari. Uje unichukue. Yaani pale kuna yule afande Kirungu. Nataka aone na mimi sasa hivi nimepata watu wenye magari. Ananitaga mimi kama pungwani. Hajui kwamba mimi nina akili timamu. Nina akili timamu kabisa. Sikiliza nikwambie. Umesema unaitwa Dangiano. Dangiano. Dangiano utakuja kunichukua. Alafu utakuja na nguo kama hiyo, tuvae sare sare. Tunatembea tunawatangazia watu kwamba sisi sasa hivi ni wapenzi. Alafu tunakwenda kufunga na ndoa. Alafu si ndio vigelegele sasa vinapikwa. Unapika, mi napenda kula, yani sufuria ikipikwa, yani nusu ya sufuria nakula mimi. Alafu iko kingine unakula wewe. Si ndio? Sasa ngoja mimi niende nyumbani. Namwambia shangazi kuna mgeni anakuja anauzaga magari makubwa makubwa kama ya kwako unayoendesha hapa. Alafu utakuja nyumbani.
Afande, niko hapa kukuhudumia, niambie. Umeniita huko, kabidi nikimbia haraka haraka nije nikusikilize. Nimerisikia habari huko kwamba leo kuna wafungwa wanatoka, wamesamehewa, wamepewa kamsamaha. Eh? Sasa tulikuwa tumezoea kula kupitia wafungwa ambao wamefungwa hapa. Afande, ha? Hebu niambie itakuwaje?
Wewe unataka nikuweke ndani? Unakula kupitia wafungwa? Unakulaje kupitia wafungwa? Nilichokuitia hapa ni kukupa majukumu tu ya kazi. Harvey, angalia, rushwa sio kitu kizuri, na ndio maana watu wengi wanasema wewe unapenda sana rushwa. Angalia, itakuja kukuletea matatizo. Kweli leo watu wengi wanatoka, wafungwa wengi wamepata msamaha wa rais na majina yao yako hapa. Kwa hiyo itabidi tuwaachie waende wakaanze maisha mapya, lakini hili halimaanishi kwamba tushindwe kuwafuatilia. Ni lazima tuwafuatilie. Nitakupa majina ya watu ambao wanatakiwa watoke, waje wasaini, waende majumbani kwao. Marlene, nimekuja kukufata wewe, uniambie wewe na shangazi mna kitu gani? Nilipokuwepo pale hospitali nilijificha, nilikuona unaingia kwa shangazi na ulisema kwamba shangazi alikuwa kukutanisha na kaka Marco. Nilishakwambia kaa mbali na kaka yangu, kwa sababu katika nyumba yetu hatupokei watu wachafu wachafu kama wewe. Alafu kuna siri wewe na shangazi ambao mmeifanya, na wewe ulishiriki kumweka baba yangu matatani. Nilikusikiliza nikasema ngoja nije nikuulize, na nakupa nafasi ya mwisho ili uniambie ukweli. Marlene, Nilivyokuona siku ya kwanza ambao nilikuona na kaka Marco, niligundua haumwi chochote. Kuna kitu ambacho unatuficha katika familia yangu, na sijamwambia mtu yoyote. Nimekuja kukufata kwanza ili ujue mimi Sharon najua. Umesikia? Hebu nitokee hapa. Mtu mwenyewe hata kuoga ujui. Unakaa unasikiliza vitu vya watu. Ulivyosikia ndivyo ulivyosikia. Mimi nikusaidieje? Unaniona Marlene, muda wa kupoteza na kukaa na kukujibu maswali mtoto mdogo kama wewe ni ngumu. Huna mpenzi, hujawahi kuwa na mpenzi. Utaelewaje namna gani ambavyo nampenda kaka yako Marco? Huwezi kuelewa. Kwa hiyo, hebu niache niendelee na maisha yangu. Ulimchukua mpenzi wangu wewe na dada yako, sijui mlikomficha ni wapi. Baada ya kuona Marco ananipenda sana, si ndio? Na mnafikiri kwamba kumficha Marco ndo kwamba mtakuwa mmeficha penzi letu? Hata mara moja. Yaani wewe huwezi kuniambia mimi nimwache Marco. Ni mpaka pale nitakapoamua mwenyewe. Na by the way, hivi Sharon, unapelekwa kama punda tu na dada yako. Nyamaza, mjinga mkubwa wewe. Yaani unaniambia mimi napelekwa kama punda? Nimekuwa punda sasa. Marlene, huyu unayemwona hapa ni Sharon wa tofauti kabisa. Sio Sharon yule ambaye mlizoea kumtoboa na kidole. Nilikuvumilia kipindi kile umeumiza moyo wa kakaangu. Sasa hivi umeumiza moyo wangu kwa kucheza na maisha ya baba yangu. My dad. Haujui how much I love my dad. Umesikia wewe stupid idiot? Wacha nikwambie. In case you don't know, mimi ninapoamua nafanya kile ambacho I think is right. Na kama umecheza na maisha baba yangu, subiri utaona kitu nitakachokufanya. Naweza nikakuondoa hata katika hii dunia bila mwenyewe kujua na hata mtu yoyote kushtuka, kwa sababu umeshanitengenezea picha ya watu kuniona like I'm very stupid. Lakini Sharon, kwani umelia? Bado hujalia vizuri, utalia na kusaga meno. Bado hujajua Sharon ni mtu wa aina gani. Hiyo ni rasharasha tu, mvua kamili nakuja. Unacheza na dadi wangu, baba yangu, my family. Hivyo unajijua, unanielewa? Haujanijua vizuri. Na huyo shangazi atalala nje. Kama pia alikuahidi malazi, nimeshauza ile nyumba, na hiyo pesa naipeleka kituo cha watoto yatima right now, wala sitolegea. Sipo the way people think. Mimi ni katili kuliko kitu chochote, na nikiamua kufanya ya kwangu ninafanya. Sasa sikiliza nikwambie, my dad come first, na wewe umecheza na maisha yake, umepress the wrong button na umemess with the wrong people. Nitakuonyesha, utajikojolea kila ukiniona, utakuwa unakojoa tu mikojo. Ngoja uone, utajuta sana. Yaani umenipiga, right? Umenipiga, utajuta sana katika maisha yako. I'm telling you, nitachukua sheria na itachukua mkondo wake. Haiwezekani ukanipiga wakati sijafanya kosa. Kumpenda kaka yako sio kosa. I love Marco na nampenda sana. Yaani kama ungejua ungekaa pembeni tu, kwa sababu hata unipige unikate hata kichwa, still nitataja jina la Marco. Marco ni mimi na mimi ni Marco, so wewe ni kukaa tu pembeni na kuaccept relationship yetu. Haiwezekani unichukie kiasi hiko. Nimekufanya nini? Because nina relationship na your aunt. Your aunt ni mtu mzuri. Nashangaa kwanza kwa nini mnamnyanyasa kiasi hiko, na nitamsaidia apate haki zake. Kama unasubiri nijute, let me tell you one thing. Sitaka nijute kwa sababu mimi ni mtoto wa Joseph. We own the company na nina pesa na nina watu wa kunitetea.
Hata ukiamua kunifunga sasa hivi. Na usisahau pia niliuza kale kajumba ka rafiki yako shangazi. Nina uwezo wa kulipa na nikatoka. Shughuli inaanzia kwako, maskini mkubwa we. Kazi kujipendezesha kwa mavazi ili uwavutie wanaume wenye pesa. Na unafikiri siujui mchezo wako? Ninaujua. Na kaka yangu hatokaa akuoe kamwe. Nitamwekea hata dawa ikiwezekana, na hatokuoa. Niangalie na nitizame macho yangu vizuri. Hutakaa uingie katika ile nyumba yetu na kuapia, labda niwe nimekufa. We muuaji, muuaji, unafanya nini hapa eh? Unajionyesha ni mzuri, kumbe wewe ndo ambaye umeshiriki kumweka Lari wangu hapo sehemu ambapo alipo sasa hivi. Nikuulize tu mama, nimekuambia ukae mbali na Lari wangu. Nilimbeba tumboni miezi 9, sitaki mtoto wangu aondoke katika hii dunia eh? Umeamua kumuua, ya umeamua kumuua, umeamua kuniacha mimi mama yake peke yake. Jamani. Alafu uko hapa kabisa yani, na kasura kako hata aibu hakana. Unataka kusema sasa unamjali kijana wangu eh? Lari nilimbeba mwenyewe mama, nilimbeba mwenyewe. Wacha nikwambie, katika tumbo langu la uzazi nilimbeba Lari. Na Lari ni kijana wangu. Sitaki kukuona karibu na kijana wangu hata mara moja. Andrea, nenda nyumbani salama. Sitaki umalizie mama. Ukimmalizia Lari wangu, unategemea mimi nitakaa wapi? Nikuulize tu, huyu Lari ndo tegemeo langu, ndo moyo wangu, ndo maisha yangu. Nataka ni mama mkwe, wacha kunipaka ubaya. Nimeshiriki wapi? Nafanya kazi na Lari? Mama, kama kuna kitu ambacho umemfanyia mume wangu, useme. Mama, najua haunipendi, lakini usinifukuze kwa namna hiyo. Kumbuka, katika wiki 2 sijampikia mume wangu kwa sababu ulikataa nisipike chakula cha mume wangu. Mama, ni nini kimetokea? Hebu niambie. Naweza nikasema wewe ndo ambaye unataka kumuua mume wangu. Unaigiza hapa na vilio na machozi, wakati wewe ndo unajua sababu ya mume wangu kuwa alivyo. Nasikia amekula chakula chenye sumu. Hicho chakula kimetoka wapi? Mama, niambie vizuri. Mama, najua Lari ni mtoto wako, najua nafasi yako kwake, lakini ni nini hiki mama? Yaani sasa hivi umesema sasa ni mimi nataka kumuua kijana wangu. Ulishawahi kuona wapi mama anazaa mtoto wake alafu anamuua? Eh? Kama sio wewe na mama yako yule ambaye yani sijui hata nisemeje. Sijui nisemeje, sijui nitamke maneno gani yanawafaa nyinyi ibilisi. Nimesema sitaki kukuona karibu na kijana wangu. Na nikikuona karibu na kijana wangu, huyu Lari akifa, mama sikiliza nikwambie, hakifa, yaani sitotaka azikwe. Nitataka nimuone kijana wangu kila wakati. Na utajua mahali ambapo utatoa uhai wa kumwekea huyo kijana wangu. Kwa maana nyingine, itabidi ufe wewe, Lari abaki apate uhai. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri binti. Usifikiri kama nacheza mchezo wa cheusi chekundu hapa. Ninachotaka ni Lari wangu apone tena kwa haraka sana. Na sitaki michezo ya kitoto. Umesikia wewe? Toka!
Hii ni hospitali kina mama, sio sehemu ya kugombana hapa. Tokeni hapo, wagonjwa wako wamelala. Kama mna mgonjwa, mnatakiwa mkae na kumwombea, sio mna kazi ya kukaa na kupigia kelele watu wengine ambao wanaumwa. Nitawafukuza huko nje mkakae, kama mnashindwa kukaa kwa adabu. Hii ni sehemu ambao watu wanapigania uhai wao, sio sehemu watu ambao wamekuja kupigiwa kelele. Fanyeni mtoke hapo, msitupigie kelele tushindwe kuwahudumia wagonjwa wetu kwa sababu ya ujinga wenu.